Huwa tunaunganisha na matukio kama haya ili watu waelewe. Tunaposema kwamba Mbeya Tulia Marathon ni kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya, wawe wanapata picha. Maana wakati mwingine watakuwa wanafikiri tunasema tu. Mtu akijiandikisha kwenye mbio hizi anakuwa na yeye amechangia katika mambo yote tunayoyafanya kwenye jamii, maboresho yote tunayofanya kwenye eneo la afya, kwenye eneo la elimu, na yeye anakuwa amechangia. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja hapa Lioto, lakini si mara yetu ya kwanza, ama hii sio shule ya kwanza kufanya kazi kama hii, ila leo tumekuja hapa kwa sababu mbio za mwaka 2021 tuliamua tutakuja hapa Lioto. Mwaka 2018 tulifanya kazi na shule ya sekondari Loleza, tulikarabati ukarabati mkubwa pale mabweni mawili kwa zaidi ya milioni 34, na watu waliokimbia 2018 tulienda nao pale. 2019 tulijenga bweni la watoto wa kike shule ya sekondari Buliaga, nako kule tulifanya hivyo. Na sasa mwaka jana kwa sababu ya ile changamoto ya kiafya hatukufanya, ndio maana hamkutusikia. Lakini leo tuko hapa Lioto kwa ajili ya zoezi hili, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wadau wetu mbalimbali ambao huwa wanatuunga mkono kwenye mbio hizi, wengine kwa kuja kukimbia, wengine kwa kujiandikisha tu unakuwa umechangia. Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao tumeshiriki Mbeya Tulia Marathon mwaka huu 2021, wote tutembee kifua mbele. Mchango wetu kwenye hili darasa na ofisi tutakayozindua leo, mchango wetu nao upo. Hebu tujipigie makofi watu wote ambao tumejiandikisha kwa ajili ya mbio hizi. Lakini pamoja na kujiandikisha, wako wale wadau wakubwa ambao huwa wanaleta fedha kwa ajili ya kutunga mkono kwenye hizi mbio, na wao tunawashukuru sana, maana fedha za kujiandikisha peke yake hazituwezeshi kukusanya fedha nyingi kiasi cha kuweza kufanya hizi shughuli tunazozifanya. Lakini hapa Lioto wenyewe ni mashahidi, sisi huwa tunakuja mara nyingi, tushaenda Lioto shule ya msingi pale, tukapeleka mifuko ya simenti, tukapeleka matenki ya maji. Yote haya yanatokana na michango ya wadau mbalimbali ambao wanashirikiana na Tulia Trust. Na tutaendelea kufanya hivi kama risala hii ilivyosomwa hapa, ambayo sasa nataka nijibu. Tunashukuru kwamba na nyie mnatambua mchango wetu, lakini na sisi tunatambua shule hii ina changamoto nyingi, na hata yako madarasa ambayo hayajakamilika vizuri, na wanafunzi ni wengi zaidi hapa Lioto kuliko shule nyingine yote. Ikitoka Lioto inafuatiwa na shule ya sekondari Mwakibete. Kwa hiyo mimi hayo yote nayafahamu. Kwa hiyo tunafahamu hapa wanafunzi ni wengi zaidi, kwa hiyo lazima tuwekeze nguvu zaidi. Sasa katika mambo yaliyosomwa kwenye risala, mojawapo ni kwamba hili darasa ambalo tumelijenga litumike kwa ajili ya kompyuta. Na hapa niseme wazi, hii shule jamani, pamoja na kwamba wanafunzi ni wengi na walimu ni wachache, lakini mnafanya vizuri, jipigieni makofi. Hii shule ilitoa mshindi nadhani wa ile medali inaitwa nini? Hebu mkuu wa shule njoo useme. Yule mwanafunzi inaitwa nini ile ya teknolojia? Alitoka hapa Mbeya, wa kitaifa, sio wa Mbeya tu. Alitoka hapa Lioto. Inaitwaje? Hebu sema vizuri kile alichoshinda yule mtoto wetu yule.
Okay. Mwanafunzi wetu wa kike alishinda tuzo ya kompyuta na matumizi ya mtandao. Alishinda kwenye kanda ambayo inajumuisha mikoa 8, akashinda taifa. Kwa hiyo akaiwakilisha taifa na wenzake 6 Ethiopia kwenye makao makuu ya AOU.
Kwa hiyo mnaweza kupata picha pamoja na changamoto zilizoko hapa shuleni, lakini mwanafunzi bora ambaye alifanya vizuri kitaifa alitoka hapa. Kwa hiyo hoja hii ya kwamba chumba hiki kitumike kwa ajili ya kompyuta, mimi nakubaliana nayo kabisa. Sasa hapa tutaenda kuzungumza na wenzetu wa TTCL ili walete mtandao hapa, ili watoto sio tu kompyuta ziwepo, lakini wawe wanaweza kutumia pia mtandao na wafanye vizuri kwenye hilo eneo ambalo wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunatambua mnajitahidi sana watoto wetu, lakini sasa tangu nije wakati ule nasubiri mwaka huu, nasubiri matokeo ya form 4 jamani. Si mnakumbuka ile ahadi yangu ile jamani? Au mmeisahau? Hamjasahau? Nasubiri matokeo ya form 4 alafu mambo yaende vizuri.
Watoto oye! Kwa hiyo maombi uliyoyaleta mwalimu mkuu wa shule nimeyapokea, na kama hivyo darasa litatumika kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia umeleta ombi lingine la kuongezewa kompyuta zingine. Tutazungumza na wadau wetu mbalimbali ili walete, kwa sababu shule ina watoto wengi, kompyuta 6 haziwezi kuwatosha wote, lakini tutajitahidi tulete kompyuta zaidi ili kila mtoto ambaye anataka kujiendeleza kwenye hilo eneo afanye vizuri. Sasa nizungumzie jambo lingine, kwa sababu kama mlivyosikia mtoto aliyefanya vizuri zaidi alikuwa ni mtoto wa kike. Hebu wapigeni kelele kina mama jamani. Sasa huo ni mfano mzuri, kama ambavyo sasa hivi tunaye rais wetu mwanamama Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye anatoa mfano mzuri kwa wanawake, na mimi natamani shule yetu ya sekondari hii ya Lyoto tufike mahali sasa tuanze kujenga mabweni, watoto wetu wa kike wakae. Na sisi tutaendelea kushirikiana na nyie, na waona huku wananchi kama ambavyo tumeshirikiana, maana kila mtaa ulikuwa unajenga darasa, madarasa yako kule juu. Kama kungepatikana fursa, wageni wangeenda kutembelea waone namna ambavyo Wanailemi mnajitoa kujenga madarasa. Lakini naamini tukishakamilisha hili la madarasa, kwa sababu halmashauri zimeshaagizwa 40% na mstahiki meya yuko hapa, 40% za makusanyo lazima ziende kwenye maendeleo, lazima ziende kwenye maendeleo. Na mstahiki meya yuko hapa, na mimi mbunge jamani, hao watoto walipiga kura jamani, sio kwa maana kupiga kura, yani walipiga kampeni, kwa sababu tulikuwa tunafahamiana, waliwaambia wazazi wao hawatawaelewa wasipomchagua Tulia. Kwa hiyo walifanya kazi nzuri sana. Sasa niwaombe wazazi, wakati mimi na mstahiki meya tunapong'ang'ana kule na fedha zile 40% lazima lizije kwenye maendeleo. Maendeleo kipaumbele namba 1 cha mbunge ni elimu. Sawa jamani eh? Kwa hivyo tutaenda na yuko hapa uzuri wake, kwa hiyo anasikiliza vizuri, anaweka vizuri kichwani. Na diwani wenu wa hapa, tutajitahidi tuanze ujenzi wa mabweni ya watoto wa kike. Sasa haimaanishi ya watoto wa kiume hatutajenga, kwa sababu kama nilivyosema shule yetu hapa ina watoto wengi, lazima tuanze kwa awamu. Na hata watoto hawa tunaowazungumzia hawataweza kukaa wote wa kike kwa wakati mmoja. Tutaanza na wa kidato cha 4, alafu tutakuwa tukishuka baadaye watoto wetu wa kiume. Wapigeni kelele watoto wa kiume jamani, si ndio jamani? Sasa niwaombe sana Wanailemi, tutakapofika kwenye hatua hiyo msichoke kushirikiana pamoja na kamati ya maendeleo ya kata, lakini pia kamati ya shule. Watakapoleta hayo maombi ya michango, naomba tushirikiane na sisi kama Tulia Trust tutaendelea kushirikiana pamoja nanyi ili tuhakikishe watoto wetu elimu yao iwe bora kabisa. Ndugu zangu, katika kuyasema haya kwa namna ya kipekee kabisa, nimesema hapa wako viongozi wengi, ningetamani wote mwasikie, lakini kwa sababu walipunga mikono wakiwa wamekaa huku, nataka niwaite hapa mbele ili watoto wangu wazuri mfahamu, nyinyi mnaweza kuwa rais, unaweza kuwa makamu wa rais, unaweza kuwa waziri mkuu, unaweza kuwa spika, unaweza kuwa naibu spika. Sasa hoja ya ubunge, mimi wanasema kidogo nikizungumza mambo haya, hoja ya ubunge, mimi bado kijana jamani, au mnaona na mzee? Hoja ya ubunge kwa sasa hivi tusahau kidogo.